Kagoma ni mchezaji halali wa Simba. Huyu anaamua kujifurahisha tu. Ndio maana anaenda mbele anakuambiaje, hata kumhitaji si hatumhitaji. Si unaelewa mpaka hapo? Hata kama umhitaji, wewe utaratibu unafuata, unataka za nini? Kwa sababu kasema hata yeye mwenyewe kasema muhitaji.
Amekula hela za watu.
Unajua mtu akisema muhitaji, hata kama Simba atasema mwache mfano, atakuwa hawezi kumchukua. Kwa hiyo ni swala la msingi kwamba huyu anaamua kujifurahisha tu na maini yake.
Mjeta, kwa upande wako hili ambalo lipo baina ya Yanga dhidi ya Yusuf Kagoma, wewe shabiki kidakidaki wa klabu ya soka ya Simba na leo umevaa jezi ya mnyama, pengine umelipokeaje hili na unalionaje kwa hiki ambacho Yanga wanakihitaji?
Mheshimiwa Spika, kwanza lazima tufahamu kabisa kwamba hakuna kesi yoyote kati ya Yusuf Kagoma dhidi ya Simba. Simba, nisikilize kwa makini. Simba kafuata taratibu zote za usajili.
Kesi iko kwa Yusuf Kagoma na Yanga.
Nisikilize basi, utanielewa tu na wengine watanielewa. Simba ilifuata taratibu zote za kumsajili Yusuf Kagoma na kila kitu walifanya inavyotakiwa. Shida iliyopo ni moja. Wakati Simba inamsajili Yusuf Kagoma, Yanga alikuwa kashapeleka uchumba kwa Yusuf Kagoma. Issue imeanzia hapo. Ndio maana natoa elimu kwa Tanzania ili wanielewe kwamba Simba imefuata taratibu zote za kumsajili Yusuf Kagoma. Ndio maana hata TFF wametoa leseni ya kumruhusu Yusuf Kagoma acheze Simba. Maana yake ni nini? Kilichotokea ni kwamba wakati Yanga wanacheza fainali na Azam pale Zanzibar, sawa? Yanga walimfuata Yusuf Kagoma kwa ajili ya kumsajili Yusuf Kagoma na wakakubaliana kwenye maelekezo ya awali kati ya Yanga na Yusuf Kagoma. Ukumbuke kwamba taratibu za usajili zina vipengele vingi. Ndio maana hata Simba tushai kumpa milioni karibuni 90 100 beki wetu wa kulia Israel Patrick Mwenda. Lakini tukashindwana naye, Mwenda akaenda Singida na hatimaye pesa tuliyompa akairudisha. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba Yanga walipeleka kama barua ya uchumba kwa Yusuf Kagoma, lakini wakapewa taratibu za kumsajili Yusuf Kagoma. Wakati hawajafanikisha hizo taratibu, Simba kama Simba wakawazidi kete Yanga, wakafanya kila taratibu, wakamsajili Yusuf Kagoma. Kwa hiyo issue iliyopo hapa ni moja tu, afu ni simple sana. Issue iliyopo ni kwamba ni kitendo cha Yusuf Kagoma kukaa tuna Yanga kwa bwana, kile tulichokubaliana au sio bwana, kimeshindikana. Kwa sasa hivi mimi natumikia klabu nyingine. Kwa hiyo kama mlinipa 20,000 yenu hii hapa, kama mnaamua kunisamee mnisamee, ni simple tu kabisa. Sawa? Ndio maana ukiangalia hata barua ambazo zilikuwa zinatembea mitandaoni, kuanzia sio barua sio ya Yanga, alikuwepo sio nani si nitumie jina gani, lakini nadhani ina Mheshimiwa Mwigulu Nchemba aliomba klabu yake ya Yanga waachane na hilo swala. Umenielewa? Kwa sababu naposema aliomba, point yangu ni kwamba ifike tu wakati kwamba hili swala halina ukubwa kiasi hicho. Ukubwa wa hili jambo uko sehemu moja tu, kwa sababu ameenda Simba. Yaani hiyo ndio issue. Yaani kama Yusuf Kagoma angeenda Coast, angeenda sio Mtibwa, angeenda Mashujaa,
Yani
Kulikuwa hamna shida.
usingekuwa na ukubwa huu.
Mjata, pengine ambacho wewe na mashabiki na wanasoka mnahitajika kufahamu hivi sasa si kwamba Kagoma hajasaini na Yanga, na kwa taarifa zilizopo ni kwamba Yanga wamepeleka vielelezo vyote pale katika kamati ya hadhi na sheria za wachezaji, kwa maana tayari walishazungumza na klabu ya soka Fountain.
Naam. Ndio.
Fountain washachukua fedha yao wakairuhusu Yanga, nendeni kazungumze maslahi na mchezaji. Yanga wakazungumza wakamsainisha. Kilichoja kwa Simba ni kwamba wameenda pia na ofa nzuri, kwa hiyo Kagoma akaridhika na ile ofa ambayo Simba wameenda nayo, pia kaenda kasaini mkataba. Kwa maana hapo kilichopo mpaka Yanga wametoka na kuzungumza hiko kwa sababu Kagoma tayari alishachukua fedha yao. Lakini licha ya Kagoma kuchukua fedha yao, wakati mnakumbuka kwenye ile pre-season ambayo Simba alikuwepo kule Misri, kuna sauti pia hapa siku tulikuja kuicheza. Kagoma alikiri mwenyewe kwamba alishafanyeje, alishakuwa na mkataba, kwa maana alishazungumza na kuchukua baadhi ya vitu kutoka kwa Yanga.
Ya Kagoma. Yeah.
Kwa hiyo ni kama Yanga naona wameona zile kauli pengine na hivi vitu mchezaji hajaenda sawa.
Wasala, hili jambo liko hivi. Ukweli usiofichika ni kwamba Kagoma sio kwamba hajafanya makosa. Kuna makosa amefanya. Na kama
Na ndio maana Yanga wanataka aombe msamaha.
nisikilize basi, nisikilize. Kama mnakumbuka mechi ya Ngao ya Jamii ya ufunguzi wa msimu huu kati ya Simba na Yanga, moja kati ya shauri ambayo ilikuwepo TFF ilikuwa la Yusuf Kagoma. Umeelewa? TFF hawakumruhusu Yusuf Kagoma kucheza ile mechi kwa sababu shauri lake lilikuwa linashughulikiwa.
Bado halijakamilika.
Baada ya hapo yapatikana majibu, ndio TFF wakatoa leseni ya kumpatia, kwa sababu huwezi kucheza ligi kuu kama hujaruhusiwa na TFF.
Ndio. Yeah.
Baada ya kuruhusiwa na TFF, maana yake ni kwamba kwenye kamati iliyopelekwa pale TFF ili swali lilikuwa limeshamalizika.
Mshamaliza.
Ndio maana mpaka TFF wamemruhusu huyo mchezaji kucheza Simba.
Ndio hapo hapo Mjata nilikuwa nataka kusemeje kama ulivyosema kwamba TFF wametoa leseni.
Ndio.
Leseni wamepeleka wapi? Wamwambia leseni huyu anastahili kuchezea wapi?
Cheza Simba.
Simba. Sasa Yanga wanapokuja wao, kama ulivyosema kwamba kulikuwa na makubaliano ya awali ya mdomo.
Labda Ndio.
Sio umeelewa mpaka hapo? Huyu mwisho wa siku akaja akasema timu yangu naomba kuichezea nini? Ni Simba. Na TFF wakatoa baraka zote wakampa mpaka na leseni. Sasa Yanga wao wanachotaka sasa hivi ni maelewano kati ya mchezaji huyu na wao, sio Simba. Simba washamalizana. Ndio maana jana kama msikiza mwenyekiti wa Simba anasema wao huko wahangaike.
Hivi
Sisi kazi yetu tushafanya nini?
shamaliza.
Tushamaliza.
Wasala, unakumbuka swala, subiri, unakumbuka swala Awesu Awesu? Awesu Awesu alikuwa na utata kidogo kati ya yeye Simba pamoja na KMC.
Asa swala la Awesu Awesu na Yusuf Kagoma ni masuala mawili tofauti.
Nisikilize. Nisikilize kwa makini.
Awesu Awesu alisaini kabla klabu yake haijamruhusu kuweza kufanya hivyo.
Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. TFF kamati wakamwambia Awesu Awesu, au sio bwana, arudi kwenye klabu yake mama ya KMC. Baada ya hapo, kama Simba wanamhitaji, waanze kufanya michakato halisi ya kumsajili Awesu Awesu. Umeona maelekezo hayo? Ni kweli Awesu Awesu akarudishwa wapi? KMC.
KMC Simba wakamalizana.
Then Simba ikafanya kila kitu wakamsajili. Kwa hiyo hata hii issue ya Kagoma, kama kungekuwa kuna utata kiasi hicho, maana yake hata TFF wangeweza kueleza kwa bwana, wewe huruhusiwi kucheza Simba kwa sababu hizi hizi hizi.
Wasinge ya.
Lakini TFF wenyewe wameshatoa go ahead kwamba wewe takiwa uende.
TFF umetoa go ahead wapi Mjata? Mjata, ndio maana nakuuliza wakati sakata Jumatatu linaendelea.
Sawa, sawa. Sawa, sawa. Kagoma kacheza ligi kuu hajacheza?
Ndio Yanga wamepeleka pingamizi baada ya kumuona amecheza.
Nakuuliza swali. Kagoma kacheza hajacheza?
Yanga wamepeleka pingamizi baada ya kumuona Kagoma ameenda kucheza.
Unajua huwezi kucheza ligi kuu, ligi kuu huwezi kucheza bila kuwa na leseni ya TFF.
Yaani ameruhusiwa na nani?
Mjata, pengine usichelewe ni kitu kidogo. Kwa maana mkataba unaweza ukaingia mkataba na klabu yoyote.
Ndio.
Lakini kusajili ambacho kitu wanatakiwa kufahamu wa Tanzania, TFF kwa hapa ndio inasajili. Wewe unaweza ukaingia mkataba na mtu mmoja, alafu yule mchezaji ulioingia naye mkataba unaweza usimsajili kwa sababu haujapeleka vielelezo pale TFF. Lakini haimaanishi kwamba kwa kuwa umeingia kwa kuwa haujamsajili huyu mchezaji huna mkataba naye. Kuna vitu hivyo viwili vinahitajika kueleweka.
TFF haisajili wachezaji. TFF inasimamia.
Wanaidhini, ndio wanaidhinisha, yani si ndio mpaka.
TFF wanasimamia na wanaidhinisha usajili wa vilabu uliosajiliwa kama una uhalali au hauna uhalali.
Sasa ndio nakwambia wakati huo unafuata prosesi zote. Kama haujapeleka majina yako na kutaka TFF wa approve, wewe unasajili, lakini TFF wewe unapeleka majina na kufuata vielelezo,
Ndio. Anayethibitisha ni TFF.
Wastara.
lakini TFF wana approve. Ku approve ndo kufanya usajili wenyewe.
Ndio. Ndio, shakuelewa.
Ndio kitu kama mchezaji hajabi approved hawezi akacheza.
Yeah.
Shakuelewa.
Umesikia Yanga Afrika wanavyosema? Wao hawana shida na Simba.
Na hili swala
Wao wanasemeje?
Na hata hiyo swala.
na hili swala Simba hahusiki.
Wao wanachosema wao. Wanachosema wao.
Simba hahusiki kwenye hili swala.
Kagoma kama Kagoma aandike barua, umeona bwana? Na aiposti.
Kwani ni wapi?
Sikiza maelezo yao, aiposti ama atoke yeye hadharani aombe Yanga nini? Msamaha. Sasa hayo ni mambo yao.
Hivi Wasala, hebu tuwe wazi.
Sisi hatuhusu.
Umemsikia Ally Kamwe hapo alichosema kwamba yani leo hii Kagoma akitoka hadharani akasema tu jamani, mimi Yanga nimewakosea, naomba mnisamehe.
Basi.
Saa 11 saa 12 wanamsamehe. Hapo umeelewa nini?
Sio kumsamehe. Yaani
No, kwa mujibu wa Ally Kamwe.
tumsikilize Joff Master.
Ngoja tumalizie.
Msikilize Joff Master shabiki wa Yanga.
Clip uliotuwekea ya Ally Kamwe hapo, clip uliotuwekea Ally Kamwe. Amesema hivi, kama Kagoma atatoka hadharani hata saa 11 akaomba msamaha, haifiki saa 12 tumemsamehe.
Atoa msamaha. Tushamsamehe.
Hapo kitu gani umekielewa?
Ndio ngombe hapo kwamba hamna issue.
Mimi sio naona wana Simba inabidi wao yani wasisumbuke kidogo kelele kwa sababu sisi tuna shida na Kagoma, ambao Kagoma alikuwa mchezaji wa Fountain Gate. Kwa maana timu yake ya zamani huko inachezea na Yanga ndio wanaojua na wao. Hawa kulalamika kusema kwamba labda Simba wana shida nao, na ndio maana kwao wamesema hawana shida nao. Ila shauri letu sisi tutakapomaliza tukaonekana upande mmoja ndio na makosa. Sasa ndio napokuja kugeukia wenzangu hao, ila mpaka sasa hivi sisi tunashtaki Fountain Gate na Yusuf Kagoma. So umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa hawa wewe waache tu, kwa sababu nataka kukumbusha kitu kimoja. Simba alienda kumsajili Lawi wa Coastal Union.
Lameck Lawi.
Na mpaka sasa Simba alitoa hela, nadhani sio alitoa ni milioni 100. Sikumbuki hela alitoa shilingi ngapi. Mpaka leo hii kitu kimeenda, watu wamefunika kombe, mwanamu amepita. Ndio maana Ally Kamwe ukimkumbuka amesema sasa tufuniki nini?
Hatufuniki kombe msimu huu. Tunataka tufanye vitu ambavyo viko wazi. Kwa hiyo swala la kuwa TFF kwamba kumruhusu mchezaji akacheze ni swala lingine. Kama jambo lingekuwa limeisha, ina maana hiyo shauri la Jumatatu lisingekuwepo. Ina maana kuna kitu ambacho kipo hakiko sawa, na ndio maana shauri la Kagoma wanataka Jumatatu walisikilize. Kwa hiyo tukisema tufunike kombe hapa mwanamu apite, baadaye atakuja kutokea mengine. Yanga tulikuwa tunamshtaki Morrison, mwisho wa siku ikaenda watu Yanga tuna haki, tuna haki, tuna haki, mwisho wa siku Morrison akatushinda. Lakini kwenye hili Yanga mpaka unaona unasimama wanakuambia wana shida naye Kagoma, kuna tatizo bado lipo, kwa sababu kama alikuwa shauri sio acheze muda gani mpaka Kagoma ameruhusiwa acheze? Si kama wiki mbili wiki tatu zimepita. Ina maana kama wamelivumbua tena, wameona kuna sehemu kipengele kilikuwepo bado barua yao haijasikilizwa. Kwa hiyo tusikilize Jumatatu ndio tutakuja.
Mimi sioni kama kuna issue sana. Mimi sioni kama kuna issue.
Mimi naona bado ipo.
Hamna issue. Kwa sababu gani?
Tunarejea hapo sasa hivi punde tu tunarejea tena tukapate mapumziko mafupi.
You are listening to
93.7 EastAfricaRadio.
East Africa Radio.
Arusha. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Wewe Mr. Thomas Babu, yani umekaka mfuko wa bure hapo babu. Mimi nataka unitegeshe station ya kueleweka babu, mimi nataka nisikilize ngoma ya.
Kuna station moja hainaga mawimbi, hiyo ninapita babu, ka train inapita kwa nje yake.
Jani. Station gani hiyo?
Ni EastAfricaRadio babu.
EastAfricaRadio.
Wewe Jani, sinabii unasikika East Africa nzima wewe.
Wewe kila kona ya jamii wanaipata hapo.
Wewe sikiza Thomas bwana.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Ni balaa.
Kata yeli ni muda wa kwenda mafanikio, yani sote tunafanikiwa. Ni wakati wa kucheza na kufurahi. Msimu huu sio mchezo, tutajidai wote. Mazawadi ya kila siku, kila wiki, tunashinda mchana na usiku, kila mwezi hatushikiki, kila mtu ni mshindi. Zawadi ni balaa. Vodacom balaa, kampeni hii balaa, msimu balaa, yani ushindi balaa. Nunua bando, tumia M-Pesa.
Ndiyo, ni balaa na kila mtu ni mshindi ukiwa na Vodacom. Nunua bando au fanya miamala ya M-Pesa uingie kwenye draw na kushinda leo. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli au tumia M-Pesa app.
Vodacom, pamoja tunaweza.
Wiki hii kwenye Madini.com.
Live na G.
Actually inaweza tukasema hatuwezi tukaconclude kwamba Afrika ndo inahamia Asia, bali Asia pia inahamia Afrika.
Wow, like it.
Yeah. Kwa zamani Asia, nchi nyingi za Asia walikuwa na hii mentality kwamba Afrika ni bara la giza.
Okay.
Ehe, ngoja nikupe scenario iliyonikuta.
Okay.
Kipindi nakuja nime book flight ya kupita India.
Picha linaanza.
So wakaitwa Silent Generation. Waliofuata ni Baby Boomers. Hawa ni waite wapenda chini. Ni wakati ambao vita nyingi zimeisha, familia zimeanza kuungana. Waliokuwa na ugwadu mixa upwiru wa Alikiba ndo wanarudi sasa kutoka vitani, na shughuli ilikuwa moja tu, jambo lile.
Na siri tu ya jambo lile ni kama chakula lazima nile.
Jumamosi hii saa 9 alasiri kama kawaida hadi saa 10 jioni.
Madini.com.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Tumerejea Mwanaafrika Mashariki ambao uko nasi hivi sasa na unaendelea kufuatilia Kipenga Xtra, show nambari 1 mashabiki wa Afrika Mashariki na Kati, tukiwa tuko kwa uzuri kabisa. Asanteni wote ambao mnatufuatilia kule live YouTube kwa maana ya EastAfricaRadio, ujumbe wenu nauona, lakini asanteni ambao mnaandika pia kupitia katika hendo yangu binafsi wa Star 24 pale Instagram ama akaunti mama ya EastAfricaRadio kwa maana Instagram, Facebook na X. Kote ujumbe ninauona na ninakuja kupitia huko na kwa kile ambacho mnakiandika na mnakizungumza hivi sasa. Lakini bado mambo yamekuwa ni moto sana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa Yusuf Kagoma dhidi ya klabu soka ya Young Africans. Tunaondokaje?
Tunaondoka kwamba
Yani tunahitimisha kwamba hili swala Halina ukubwa kiasi hicho kwa sababu ukiangalia hata matamko mbalimbali ya viongozi wa Yanga akiwemo afisa habari hapo, unaona kabisa kwamba ni jambo tu la kuweka sawa. Kwa mfano tumeambiwa kwamba Jumatatu hili swali linafanyiwa yani hitimisho. Lakini hebu tujiulize kama linafanyiwa linasikilizwa tena.
Linasikilizwa tena baada ya Yanga kupeleka vielelezo.
So kama sawa, kama linasikilizwa Jumatatu, hebu tujiulize swali jepesi. Kwa nini leo hii Yanga anatoka hadharani akisema kwamba
Yaani Yanga hawajatoka hadharani, ila sisi wanahabari ndo tumetaka kujua msimamo wa Yanga kwa hiki ambacho kinaendelea.
Okay, ndio maana afisa habari akasema kwamba akishaomba msamaha tunafanyaje?
Ila Yanga wamesema wanataka vitu hivi viwili
Tunamsamehe. Viwili. Yaani kimoja hapo kifanyike.
katika hiki ambacho kinaendelea na mapendekezo ambayo yamepelekwa pale katika kamati ya hadhi na sheria za wachezaji.
Cha kwanza wanachotaka.
Kwa maana wanahitaji fidia kwa kile ambacho kimefanyika, kwa maana wakihitaji fedha, lakini au mchezaji atoke hadharani kwenda kuomba msamaha kwa kile ambacho amekifanya kwa kuwakosea Yanga kuingia mkataba na kisha kama kwa udharau kwenda kuingia mkataba na timu
Ya. Ndio. Aombe msamaha.
Lakini je, hatuoni kwamba ni mtego huo?
nyingine.
Yanga wanataka ajikomiti yule, aandike kwa maandishi, asaini, ama yeye mwenyewe atoke aseme ili Yanga nao aseme hatumsamehe.
Alafu
Yaani wao wewe
asala.
Kwa hiyo nyie Simba mnaona kwamba huo ni mtego.
kueleze kitu. Yanga mpaka sasa hivi kokote sisi ambao tunaenda kuchukua mchezaji, Yanga aliingiza mguu. Mimi nakuhesabia. Kijiri walipeleka mguu. Lawi walipeleka mguu. Awesu Awesu walipeleka. Hakuna mchezaji safari tulimsajili wa ndani bila mizengwe. Hasa angalia huyu hapo. Swali hili lilikuwa limeshaisha. Wameliibua tena.
Halafu
Hawa Yanga, mimi nakwambia hivi, Yanga mwaka huu ndo Yanga washaonyesha njia za kushindwa.
kwa kuliweka wazi kidogo.
Sasa wanaangalia wapi patadondokea.
Kwa kuliweka vizuri.
Leo hii wamefikia, wewe nimalizie hili.
Ya.
Leo hii wamefikia hatua mpaka tunapofanyia mazoezi wanatufuata.
Mchungaji,
Yaani
Oa, Wasara, hii hawa ujue mchungaji mimi namshangaa sana.
kwa kuliweka vizuri.
Mimi namshangaa sana. Sio kwamba mnaweka mchezaji unatia mguu. Unajua wachezaji ni biashara. Ndiyo sawa, nisikilize basi. Wachezaji ni biashara. Sasa kwanza nikujibu swala la uwanja kusema kwamba mnakofanya mazoezi. Ule uwanja ni wa manispaa au vipi bwana? Kwa hiyo kama ni wa manispaa, sisi wote ni wapangaji. Yaani kama daladala kwamba Jofa atapanda, Wasara atapanda, Mjata atapanda. Kwa hiyo uwanja swala Yanga kwenda kufanya mazoezi ni ruksa, hata wewe mwenyewe Chamazi unaweza kwenda kufanya mazoezi kwa sababu sio viwanja vyetu.
Mimi naomba tufunike mada.
mbona sisi Chamazi hatujawahi kwenda? Wewe nikwambie kitu kimoja. Sisi tushagawana. Kwamba Yanga yuko
Kwa hiyo mlichokifanya ni kugawana viwanja. Na mlikubaliana Yanga na Simba.
Yanga yeye ngoja, Yanga yeye tushajua ni Chamazi. Na sisi tukienda Chamazi kufanya mazoezi ni uchokozi. Hata kama ule uwanja sio wa Yanga, lakini ni uchokozi. Lakini juzi wao wanachofanya, wamekuja kucheza mechi ya kirafiki na Kiluvya. Na wamelipa milioni 6, yani wamecheza asubuhi. Hawa watu wamekuja na mambo gani?
Mimi naomba kuhitimisha kwenye hili.
Na ndio maana nimetoka kukuambia sisi tuna hela. Kwani KMC wao umewekeana mpaka kwamba hatutaki timu nyingine ifanye mazoezi basi? Na maana KMC anafanya biashara, ule uwanja akatengeneza kwa sababu nini?
Ya biashara.
Ya biashara. Kwa hata hasara saizi Kipenga Yesa tukiona mechi, tunapeleka hela KMC pale manispaa, tunawapa hela, sisi tunaenda kupiga boli. Kwa hiyo wewe kama unataka uwanja wako umiliki, wewe tukija pale Mo Arena, wewe tufukuze. Lakini hapa KMC, baba kitawaka.
Sasa ukiona hivi ni dalili za Yanga kushindwa kwenye ubingwa wa ligi. Yanga alikuwa na tageti zake. Tageti zake zilishafeli. Sasa anachofanya yeye anatufuatia tunakoenda. Na sisi tunasema sisi ndio maana tukaweka ile neno ubaya ubwela. Kwamba safari hii unapoingiza mguu si tupo.
Wasala, naomba tuhitimishe kwenye hili.
Ndio.
Unajua Tanzania wanatusikiliza, takiwa tuwape elimu. Wakati unazungumza hapo umezungumza vitu viwili ambavyo Yanga wametolea matamko. Cha kwanza ni mchezaji kuomba msamaha, cha pili ni kupatiwa fidia.
Yaani viwili kati ya hivyo, kati ya fidia ama msamaha.
Yeah. Okay, hoja yangu mimi ni moja. Hili jambo liko kwenye kamati. Kwa mfano kamati ikatoka hadharani ikasema kwamba Kagoma amefanya double signing, amefanya saini mbili, kasaini huku na huku. Inatakiwa afungiwe. Hayo matamko ya Yanga yatakuwa yana maana gani? Ndio maana
Yani Yanga wao kwa kuwa Kagoma ni Mtanzania, hawataki mtoto akae asicheze mpira, ndio maana hawataki afungiwe.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kamati inafanya kazi kwa maelekezo ya Yanga. Si ndio? Kwa sababu nisikize kwa makini. Kama Yanga imetoa huo muongozo wa kusema kwamba tunataka vitu viwili kifanyike kimoja wapo. Aidha mchezaji ombe msamaha au tupatiwe fidia. Lakini kamati inajadili kosa lililofanyika kwamba Kagoma amefanya kosa gani. Litakapothibitika kwamba Kagoma amefanya kosa hili, ndio kamati itatoa adhabu kutokana na kosa alilofanya Kagoma. Kwa hiyo unaponiambia kwamba Yanga nataka kifanyike hiki na hiki, Yanga sio kamati ya TFF. Kwa hiyo point yangu ya msingi ni moja tu kwamba hii swala tulihitimishe kama ifuatavyo.
Kagoma ni mchezaji halali wa klabu ya Simba kwa sababu Simba imefanya kila kilicho halali.
Taratibu zote sawa sawa.
Ndio maana hata matamko ya baadhi ya viongozi wa Yanga hayana uzito.
Mashiko.
Umenielewa? Hayana, yani huwezi kuniambia kwamba mchezaji amekukosea halafu leo hii atoke hadharani saa 11, saa 12 umeshamsamehe. Mimi naamini kabisa kwamba huu ni usimba na uyanga tu unaoendelea kwenye nchi yetu. Lakini kama ingeuka Kagoma kasajiliwa Coast, kasajiliwa Mtibwa, wala isingekuwa hivi. Wana Simba wote jivunieni.